Wanachungulia watu wakiona gari ukikuja. Saa ile utaingia kanisani ukikaribia tu hivi, unasikia hawa mama wanasema "Aririririririri." Alafu sasa unaona watu wanachungulia hivi, ukiingia kwa nyumba hivi sasa unakuja kwa madaha, starehe pole pole, bila haraka za mtu. Ulimwengu ni wako, unaukanyaga taratibu kana kwamba ni yai lisivunjike. Unakuja taratibu pole pole. Na hiyo nguo, samahani, hiyo nguo ni kubwa sana, ni ndefu sana, kiasi ya kwamba unatafuta tusichana tuwili tudogo wanakusaidia kushika pale sehemu ncha ya mwisho. Unapotembea wanaishikilia tu ile nguo pale. Nguo ya ngapi? Inaitwa vazi la harusi, neti ya harusi.
Naitwa Shela.
Unaishika pale isivurute vumbi. Alafu mwanaume mwenye anajifanyaga ati hawashiki nguo za wanawake, hawapendagi hata kushika leso za wanawake, akikuja ukikaribia anaambiwa funua kama ni yeye. Anakuja anaishika, haharakishi, anaishika polepole, nasi anakuona ni vile ni neti tu, si anakuona, lakini kwa sababu ya raha na starehe ya hiyo nguo namba ngapi, anaifungua pole pole, alafu anasema ni yeye. Utasikia mwanaume akiambiwa you may now kiss the bride. Unasikia mwanaume anapanda, adrenaline zinapanda, alafu sijini yenyewe ndio mumejibu. Anachukua kale kanguo ndio anawekelewa sasa kwa shingo. Wasichana wanaacha kubeba ile nguo, mwanaume mzima mwenye ajifungagi leso za wanawake anachukua ile neti kwa raha, anaiweka kwa shingo, anakushika kwa mkono, anaanza kukutembeza, unakupiga picha, anakuinua na ile nguo vizuri sana. Hata kama wewe ni mnono kumuliko, siku hiyo ndio utajua wewe hujui. Reli ni nyembamba, lakini bogi bogi la gari la moshi linabebwa na uzito wake. Atakuinua, akuinue juu vizuri, upigwe picha. Nguo namba ngapi? Hatimaye baada ya kuvaa hiyo nguo, tunaanza kukuhesabia masiku, maana tunataka uvae nguo namba ngapi?
Namba 4.
Sisi hata uhesabu, sisi ndio tunakuhesabia. Tukiwa na mambo kama kura ambayo inakuja mwezi wa 8, unapoenda kutaka kupanga kura hivi ukiwa umevaa nguo sasa namba 4, hata wenye kusimamia uchaguzi wanasema mama njoo, kwa sababu ya nguo namba ngapi? 4. Unavunja protocol. Unakuja unaambiwa kuja mbele, sign mambo yako hapa haraka, piga kura, enda nyumbani. Ukiingia kwa gari unaona kama wamama wawili watatu wazee hivi wanaamka, uketi. Ukiingia kwenye foleni kwenye bank wanasimama kwa sababu wanataka wewe uhudumiwe haraka, kwa sababu ya nguo namba 4 inaitwa maternity dress. Halo, inaitwa nini? Yaani ukiwa na hiyo nguo ukitaka kutema mate hautemi mbele kwa sababu itachafua hiyo nguo, unatema kando. Unapotembea unatembea hautembei haraka haraka, kwa madaha tu, tena kwa maringo, mpaka unakuja unashika kiuno kama tajiri, alafu unaangalia hivi. Alafu watu wanaamka kanisani wanakusongea kiti, maana kiti kilichoko nyuma ndio kiko wazi, lakini unasongewa hapa karibu, keti haraka. Tajiri, nguo namba 4. Nisisikie form 3 anataka kuvaa nguo namba 4. Uliachia nani hizo zingine? Tayari miaka 12 za kuvaa nguo ya kwanza hujamaliza. Hujavaa ya pili, uvalishe pamoja na kitabu. Hujavaa ya tatu, mwanaume aringe nayo, akuinue. Wewe mwenyewe hata baba yako hajawahi kukuinua ukiwa mtoto. Si uenjoy uinuliwe na mwanaume? Ndiposa unataka kwenda kuandika kwa social media tu wanaume wote ni umbwa, hata wa baba yako. Enjoy vitu, uinuliwe na mwanaume. Dadangu, utainuliwa, utafurahi sana. Nitakuwa kwa harusi yake, nitawaita kama mtakuwa mmemaliza. Vazi la harusi. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 aya ya 15 ndio tutakayosimamia. Inasema hivi: tazama naja kama mwivi. Hajasema mimi ni mwizi, na hajasema nakuja kuiba, amesema kama. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshae na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaona nini? Aibu yake. Nilisema jana ya kwamba nina familia, nimeoa, niko na familia tosha.
Kwa hivyo unaponiona mimi si kijana, niko na familia tosha, mimi ni mzee na nimeingia katika kikundi cha wazee. Kwa hivyo tunaenda moja kwa moja tuweze kuona siku hii ya leo Mungu anataka tujue nini. Vazi la harusi. Moja kwa moja mpaka kitabu cha Mathayo sura yake ya 22, tutasoma aya ya 2 mpaka 13. Nikimaliza hiyo nitaeleza. Kwa hivyo baada ya kuandika aya hiyo, nataka sasa tusome pamoja kitabu cha Mathayo 22 aya ya 2 mpaka aya ya 13. Kama umeandika, angalia sasa kwenye ukuta, angalia kwenye ubao pale. Nataka tuanze kusoma. Biblia inasema nini? Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine, akasema, waambieni wale walioalikwa, tazama, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri, wakawaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akaangamiza wale wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumishi wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi wenendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusi. Watumwa wake wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote walioona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akachekewa. Mfalme akamwambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu na mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Kama ukipokea kadi la harusi kule Nairobi, kama hujapokea kadi ya harusi huwezi enda harusini. Ninafurahi kwa sababu hapa kijijini ushago, ukisikia kuna harusi si lazima ualikwe, bora iko katika eneo lenu. Unaenda pale na unapeleka tumbo, unakula kabisa. Lakini Nairobi kama huna kadi unapata bouncer. Ni aje buda, wapi kadi ya harusi? Na jamani pandikizi la mtu. Unamwambia ule ni rafiki yangu, mazi nahitaji kadi. Hebu ishia kando. Masa kuja. Kuna kadi hebu nionyeshe. Sawa, ingia. Sasa hapa katika kitabu cha Mathayo 22 tumegundua ya kwamba watu walipokea nini? Walipokea mwaliko. Kuna karamu ya harusi imeandaliwa. Mpaka sasa hivi Yesu anapotoa mfano huo, kuna karamu ya harusi imeandaliwa. Na ilipoandaliwa, kuna wale ambao walialikwa lakini walikataa kuhudhuria na wakatoa vijisababu. Kwani shamba inahama harusi? Kama si wanaume, acha ninene na nyinyi kidogo. Kama kuna kitu mtakosania na mke wako ni ahudhuria harusi. Na ukishaenda umepeleka mke wako harusi, vijana sikieni, siku ile utaoa usiambie msichana ati mke wako sasa umemuoa, ati sasa unaenda harusi, sioni nilikufanyia harusi ulienjoy. We lazima aende. Iwe ni mdogo kama huyu ama kama principal, lazima aende. Akishafika pale, ukiona ashashikanishwa, usimwambie si twende sasa, tuharakisha twende. We mwanamke kama hajakula keki hajaenda harusi. Kweli si kweli? Lazima Ahudhurie vizuri. Lakini sijui ni kwa sababu gani hawa waliokuwa wamealikwa kwenye harusi walikataa kwenda harusini. Jambo linalonishangaza ni wasiopokea mwaliko walienda wakaitwa. Iteni kila mtu barabarani, iwe ni chokora, iwe ni mwenda wazimu, iwe ni pasta, iwe ni mke wa pasta, iwe ni mwimbaji, iwe ni mwizi. Alika kila mtu harusi waingie. Na kitu kinachonishangaza, wanapokuja harusini kulikuwa na vazi la harusi pale mlangoni. Mimi sijui kwa nini huyu jamaa aliamua asivae vazi. Jamaa mmoja tu. Vazi lilikuwa linapeanwa pale, wewe ni mchafu, unavuta sigara, unavuta bangi, lazima uvalishwe vazi la harusi. Kuna jamaa mwingine anakuja na 3 piece Stanley suit, ile ya Stanley 25,000, si ndio? Amevaa 25,000, unamwambia vaa vazi la harusi, nifunike suti yangu, sivai. Huenda alisema hiyo sababu, ama huenda aliona ya kwamba yeye ako na sneakers na mwarisho kale katroza kana hang hivi, na ako na bling blings, ameweka machains huku, ma bling blings, na anataka aonekane na wazee, ako haire, na hataki kuweka izuie watu wataonaje ako na golden ring. Akasema sivai vazi. Ama huenda alikuwa ni kijana machachari, akaona watu wanapanga laini, anasema nitakosa kiti, akaamua kuruka kwa dirisha. Whichever means alitumia ndiye asipate vazi, lakini mwishowe kuna jamaa aliingia bila vazi la harusi. Watu wamealikwa, sampuli yote, lugha yeyote, mila yeyote, jamii yeyote, uwe kijana, uwe msichana, uwe mvulana, uwe mwanadada, uwe mama, uwe mzee, uwe mtoto, uwe anyanya ama ajuza, wote walialikwa. Bwana harusi akasema, what? At least harusi imekaa. Ningekula nyama yote. Lakini ningeulizwa, huyu jamaa mwenye kutengeneza hii karamu alikuwa lugha gani? Ningesema alikuwa Mkale. Ati ningesema alikuwa nini? Yaani ukialika Mkale, umetengeneza harusi, utengeneze mchele, ulete keki size ya hizi speaker zote, za hizi amps zote, na usitengeneze nyama, hiyo si harusi. Kweli si kweli?
Kweli.
So kwa nini huyu jamaa alisema nimechinja na ng'ombe wangu? Inaonekana ni Mkale, ndiye aambie watu nimechinja. Yaani hata mazishi ya Mkale usipotengeneza nyama watu watakutusi. Na ni mazishi ulikuwa unalia, lazima tuchinje ng'ombe. Hey. Ama alikuwa Mmaasai? Lazima alikuwa Mmaasai. Mkiwa na sherehe bila nyama ni sherehe kweli? So either alikuwa Mkale ama alikuwa nini? Mmaasai. Away with that. Kitu nataka kuongea ni hiki. Angeenda hasara kubwa, akaamua alike kila mtu. Sasa baada ya kualika kila mtu, boss akaja kuangalia walioalikwa. Kuna mtu baada hajaongezewa nyama? Akaangalia watu wamevaa vazi ya harusi, uniform. Brother, uliingiaje? Jamaa akatekewa, hakuwa anajua kumbe itaulizwa vazi la harusi ni kitu gani. Nini tunachosema vazi la harusi? Unaona? Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, aliona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la nini? La harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humo nawe huna vazi la harusi? Akatekewa. He was tongue-tied. Alipotekewa, mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza lile la nje, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Yesu Kristo katika harusi ya mwana kondoo inayoandaliwa mbinguni, wale walioalikwa ambao ni wana wa Israeli walikuwa wamepatiwa mwaliko wa kwanza, wakakataa. Sisi tuliokuwa watu wa mataifa wa barabarani hatukuwa tunastahili. Yesu mwenyewe harusi yake ikiwa imeandaliwa, yeye akiwa mwana wa Mungu, Mungu akasema ni Waalikwa wana wa Israeli wamekataa kuja harusini. Basi enendeni kote ulimwenguni mkahubiri, kila kiumbe atakayesikia Injili aokoke aje katika harusi ya mwana kondoo. Injili ikahubiriwa katika dunia yote, Wakale wakaingia, Wamasa wakaingia, Wakikuyu wakaingia, Wakisii wakaingia, Wachina wakaingia, Wamarekani wakaingia, hata Waarabu wakaingia. Siku moja katika baadhi, kama huvai vazi la harusi, ndugu yangu, baba wa kijana wa bwana harusi, siku yake itakuja. Mungu mwenyewe atakuja kuangalia na kukagua, je, uko na vazi la harusi? Ndiyo, niliwaalika harusi ya mwana wangu Yesu Kristo. Je, mlipokuja ulikubali kuvaa vazi la harusi mlangoni ama ulipitia kwingine? Wakati huo utajiuliza, vazi la harusi ni nini? Ndiposa inanipeleka nijue vazi la harusi ni nini. Kitabu ni cha Ufunuo 19 aya yake ya 7 na 9. Neno la Bwana lasema, na tufurahi na tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo, yani neti nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri, vazi harusi ni nini? Kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Okay. Heri wewe, maana wale walishindwa kuipokea. Maana Yesu Kristo alikuja kukomboa wana Israeli, wakashindwa kuhudhuria. Sisi sasa tuliokuwa wa mataifa tumealikwa twende katika harusi ya mwana kondoo. You are blessed ukihudhuria, lakini lazima uvae matendo ya haki ya watakatifu. Matendo hayo ya haki sio yako binafsi, sio kwamba utajua kuimba zaidi, sio kwamba utajua kuhubiri zaidi, sio kwamba unatoa sadaka zaidi, lakini ni matendo ya haki. Haki hiyo hupatikana ndani ya Yesu Kristo. Unakuja na matendo yako ya kwamba mimi nina suti nzuri, yani mimi ni mwimbaji. Unakuja na suti nzuri, mimi ni mhubiri. Unakuja na suti nzuri, mimi ni muimbishaji, mimi ni mcheza kanda. Lakini Yesu anakuambia ndiyo, hiyo ni matendo mazuri, sihitaji. Vaa vazi hili la harusi, vaa haki ya Kristo. Unavikwa haki ya Kristo katika mlango wa salvation. Ndiposa utakapohudhuria katika karamu ile, hutakuwa wewe unaonekana, uzuri wako wote hautakuwa ukionekana. Utukufu wa Yesu, haki ya Yesu itakuwa ikionekana katika maisha yako. Sio kwamba wewe unakuwa punctual kanisani, sio kwamba wewe uibi, si kwamba wewe si mlevi, si kwamba wewe ni mnyasharati, ati unasema mimi ni mtu mzuri. Hiyo haitakusaidia mpaka uwe na haki yake Kristo, uvalishwe, ukuwe na matendo ya Yesu, sio matendo yako, ndiposa utaweza kuokoka. Bila Yesu maisha yako yatakuwa hasara. Vazi la harusi ni matendo mazuri tunayopokea kutokana na Yesu peke yake, sio kutokana na nguvu zetu, sio kutokana na hisia zetu. Ni matendo tunayopokea baada ya kumvaa Yesu Kristo. Unapomvaa Yesu Kristo katika maisha yako, maisha yako yanabadilika na unaanza kutenda maisha ya Yesu. Ndiposa katika harusi hiyo kubwa hautaonekana, Yesu anaonekana. Bwana harusi atakapokuja kusimama na kuangalia, anasema yes, wewe ulikuwa mlevi, lakini kwa sababu ya kunikubali ukavaa vazi langu, sasa umealikwa na umetakasika. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba mimi si mlevi, hata sibishani na mtu na sijawahi kuzini, mimi sihitaji Yesu. Hautakuwa pale, utarushwa nje, kutakuwa kilio na kusaga meno. Utatupwa nje na wala hautawahi hudhuria katika harusi ya mwana kondoo. Vazi la harusi ni matendo ya haki tunayopokea kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa nini tuseme tunapokea mavazi yale ya Yesu? Ni kwa sababu sisi wenyewe katika Warumi 3:23 na 24, hakuna kitu kizuri ndani ya mwanadamu.
Hakuna vazi lililo nzuri ndani ya mwanadamu mpaka tuvae vazi la Yesu. Warumi 3:23 na 24, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya mambo mazuri asifanye dhambi, kwa sababu wote tumefanya dhambi. Kwa hivyo tunahitaji haki yake Kristo ituvike ili tuweze kustahili mbele zake Mungu. Kwa hivyo leo hii usijione mzuri, usijione mtakatifu. Kubali huyu Yesu aingie ndani ya maisha yako, akubadilishe, ubadilike kabisa. Bila Yesu hatuwezi kupata vazi hili la haki. Yesu peke yake pale mlangoni kwa kuzaliwa mara ya pili ndani ya Yesu Kristo, akujaze Roho yake Mtakatifu, akuvike haki yake. Bila Yesu wewe ni bure. Bila Yesu wewe umepotea, na bila Yesu utarushwa nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Ndiposa Yesu anasema wengi siku hiyo wataniambia, tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliponya viwete kwa jina lako. Nitawaambia, enendeni, siwajui. Kwa sababu gani? Walifanya hayo yote kufurahisha umati, lakini hawakumpokea Yesu ndani ya maisha yao. Ndugu yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, jiulize, je, una hilo vazi la Yesu katika maisha yako, ama unangoja alafu kesho ukatupwa nje? Je, una vazi la harusi ama hauna vazi la harusi? Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo 16, kila mtu aende pale katika kitabu cha Ufunuo 16 aya yake ni ya 15, ndio niwapatie kisa kidogo. Kitabu cha Ufunuo 16 aya ya 15, aya tuliyoanzia. Kabla ya kusoma, sikiliza niwapatie kisa kidogo. Aya yenyewe iko hapo. Acha niwapatie hata ndio msishughulike. Ndio hiyo. Kabla ya kusoma aya hiyo ambayo ndio nitakayemalizia, nawapatieni kisa kimoja. Kule kwetu kuna dada, unaona kama dada mrembo kama huyo. Huyu anaitwa Chela, ni mrembo hivyo hivyo. Kulikuwa na dada mrembo kama huyo. Baada ya kumaliza university yake, akapatana na mchumba mzuri sana, handsome guy, as handsome as handsome as hakuna as me. Si umekataa kujionyesha wanaume. Akapatana na wanaume mzuri, wakapendana, wakachumbiana. Akaenda akaambia wazazi. Sasa ile mnamezea hiyo, let us go for commercial break kidogo. Ladies, hii si mahubiri, it's just a commercial break, ndio mumezee hiyo kwanza. Usiwahi onyesha mwanaume your panty kabla hajakuonyesha mama yake. Nimesema nini ladies? Usiwahi onyesha mwanaume your panty kabla hajakuonyesha mama yake. Utauliza watu wazima nimesema nini? Back to our sermon. Ukitaka kujua mwanaume ambaye ni responsible, atakuonyesha mama yake. Lakini akitaka kukuona ndani yako, ujue si mwanaume. Huyo ni ule tulimuita jana ni mwenda wazimu, ama ni ule tulisema hana akili. Na mtu hana akili ni mwenda wazimu. Ukikutana na mtu anataka kuambia sex first, run for your dear life. Hakikisha ni kama umeona umbwa koko ile mnaita T9. Hakikisha umekimbia kabisa, asifu umeona shetani na macho. Basi huyo msichana alipoenda kwao akaambia mama yake na baba yake, nimepata mchumba. Akamlete kwao, akaonyeshana. Yule msichana naye alikuwa amepelekwa kwa kina kijana, ameonekana huko. Kanisa likaanza kupangilia hiyo mipango, ikatangazwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, harusi inakaribia. Na kwa sababu msichana alikuwa amesoma na ako na kazi yake, si wale waombaomba ati nisaidie 20 ya credit ndio niwe nikikuflash unanipigia, hiyo ni useless. Msichana akawa amenunulia baba yake suti. Sema suti.
Yaani baba yake alikuwa amestruggle maisha yake yote. Ni wale wazee ambao wanavaa akala. Nyinyi mnajua akala? Kwa lugha nyingine wanaita ginyera, si ndio? Inaitwa akala, inatengenezwa tairi. Gari ikimaliza tairi, badala ya kutupa inakatwa, inatengeneza viatu mpya. Unaenda unanunua. Hiyo kiatu inaitwa all weather. Ukiingia kwa maji ni sawa, ukienda naye bathroom ni sawa, ukienda naye kwa shamba inakubali, yani it's all weather. Naye saa hizo mguu sio safi kama hiyo yako. Baba yako amekanyaga hiyo akusomeshe, akauza ng'ombe, akauza kondoo, asomeshe kondoo ingine ilikataa kusoma. Thank you my sister and those learned fellows in that high table, including you. Walisoma, baba yao na mama zao wakauza ng'ombe wakasomesha a person. Sasa hata wanaweza jivunia. Sikwani kulikuwa na kasherehe kidogo baba yako akiintroduce kwamba umefuzu, si ndio? Ulizeni, walifanya sherehe kubwa sana. Nadhani hata ng'ombe ilikufa. Watu wajue ulisoma. Yaani unahakikisha ng'ombe moja imebaki, wacha nimalizie, nionyeshe kijana wangu alisoma. Msichana akanunulia baba yake suti. Wasichana, make sure uvalishe baba yako. Mwenye alikuwa anakaa na tatas, valisha yeye siku yako. Ajua alisomesha msichana. Mpaka anaposema hata wazee wengine wananyamaza. Basi msichana akaenda akanunua suti. Aliponunua ni ile wakati kabla hizi vitu haijakuja. Hii kitu inaitwaje? Huko kwetu sisi tunaita Uhuru bag. Yaani ni bag ya Uhuru. Kulikuwa na paper bag sasa. Na kulikuwa na ya blue na ya black. Lakini pia kulikuwa na ya yellow. Ya yellow ukinunua suit, unajua ukunji kama nguo ya mtumba. Unaweka vizuri, inapangwa, unaweka kwa ile paper bag yellow. Msichana akakuja, akaambia baba, unajua next week ni harusi yangu. Ndio mwanangu. Sasa nitaenda hivi. Akaambia baba, zawadi. Amenunulia mpaka viatu baba yake. Wa, na socks, na suti na nectar. Akaambia baba yake, baba yake akatoa. Akasikia kulia tu. Akaambia mwanangu, yaani kuna watoto saa hizi haujawahi hagiwa na baba yako. Si ununulie Yesu utakuhaga hata moja. Akahagi msichana wake. Yaani msichana wangu umenipenda hivi. Mzee unajua hana wardrobe. Akaenda akaweka ile msumari yako iko hapo bedroom. Akaweka hiyo kamsumari. Akangoja siku ya harusi. Alafu kule kwetu saa hizi at least wameendelea, kumetokea na Probox. Njia zetu ni rough road, hawajaweka lami kama ile tumepata pale. Bado ni rough road tu kama hii iko hapa nyuma ya shule hapo chini. Katika ya rough road tulikuwa na hizi magari ambazo zinaitwa madri. Zilikuwa zinaitwa matatu. Ni pickup lakini imetengenezwa board, mnakaa mkiangaliana. Mliona magari kama hiyo? Hapa ni mlango, mnakaa abiria wengine pande ile, wengine pande ile, alafu inapiga kona, wengine wanakaa huko, dereva anaendelea pande ile. Ilipokuwa inajaa mizigo inawekwa juu. Ikijaa sana wanawake mnakaa ndani, wanaume tunapanda tunakaa na mizigo. Mliwahi magari kama hayo? Zilikuwa kwetu. Sasa mzee, ni siku ya harusi. Sasa msichana ameenda kutayarishwa pale kanisani ndiye ateremshwe kanisani. Mzee na akaambia mama, nyi muende mtayarishe mtoto, mimi naku. Mzee akaoga asubuhi kwa nyumba. Baada ya kuoga akasema nikivaa suit hapa nitachafuka. Heri nikavalie pia wapi? Kanisani. Mzee akachukua paper bag yake, akaitoa vizuri, akapiga piga kavumbi kake. Assume ndio paper bag, eh? Akapiga piga kavumbi kake. Kalikuwa kanaingizwa vidole alafu naiweka wapi? Hapa. Akaenda kwenye stesheni akasimamisha gari likaja, akamwambia naenda kanisa pale. Oh, pale kuna harusi. Napeana msichana wangu. Sasa walipoingia pale, mzee akaingia kwenye kiti. Samahani, nitumie hiki kiketi. Hili ni gari, kuna abiria hapo, kuna hapo. Akaingia kwenye lile gari, akaweka furushi lake hapa chini ya miguu yake, hapa chini ya kiti. Sasa wakawa anapiga story, ni rough road, gari linaenda likitingizika, likitingizika, likitingizika kidogo hivi, mzigo unahama unaenda pande ile, ukiru. Katika gari hilo hilo, gari hilo hilo kulikuwa na mzee mwingine naye alikuwa na paper bag yake ya yellow, alikuwa amenunua vitu kadhaa. Ikawa anaketi hivi, linazunguka pande ile, zote zinateremka pande hii, saa zingine zinapishana.
Gari wakawa wanazungumza, hey. Wazee wanapenda kuzungumza sana. Punde wakafika kanisani. Ashukisha dereva, gari likagonga gonga, akashuka, akaingiza mkono chini ya furushi lake, akatoa, akaelekea wapi? Kanisani. Alipofika pale kanisani akaangalia wanawake, aririri. Sasa akaenda akaangalia kwenye choo, akaangalia kimeandikwa wanaume. Akaenda akachukua paper bag yake akaihang hapa pale chooni karibu na tishu. Akaanza kuvua mavazi yake moja baada ya nyingine. Akasema, koti hata ilikuwa imekosa rangi, imenuka sana. Muda wako wa kumaliza kazi ni leo. Akaitoa koti, akaingiza kwenye shimo, akaisindikiza. Hawanaga story mingi. Akatoa shati, akaisindikiza. Mwisho akatoa longi, akafanya nini? Kitu cha mwisho kusindikiza itakuwa ni nini? Akaala, kwa sababu ndio atavaa viatu, ndio arushe hii ndani. Leo watanitambua. Hata wengi hawatanijua. Nimejulikana mtu yule mwenye nguo moja, leo watajua, hawajui. Mzee alipomaliza akachukua paper bag yake vizuri, akafungua ndani. Alipofungua akagundua kumbe yule mzee mwingine paper bag iliposonga songa zika exchange, yule alibakiwa akachukua paper bag yake. Alipofungua kuna sukuma wiki. Mzee akatokwa na jasho jebamba, akapumua kwa nguvu. Kule nje wanaume wamekuja wanataka kujisaidia warudi kwenye sherehe, wakaanza kugonga gonga. Mzee akastuka na akasema, ngoja kidogo, kama ni wewe. Wakazidi kugonga. Mzee akasema, ngoja kidogo. 16:15, tazama naja kama mwivi. Heri ashikae na kuyatunza mavazi yake. Na kuyatunza nini? Mavazi yake, asiende uchi watu wakaona aibu. Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Jiulize, utaenda uchi ama utakuwa umevikwa vazi la harusi? Ni wangapi pamoja nami mchana wa leo wanasema, Yesu nivike haki yako, nivike vazi la harusi nisiende uchi, kwa kuinua mkono. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na hautaki tuende uchi, ndiposa umetupa Yesu Kristo atuvalishe vazi la haki yako.